Kwa majina yangu naitwa Stella Neva Simkonda. Nimegombea nafasi ya ujumbe kamati ya mtaa kundi mchanganyiko tawi la Msongwa kata ya Chipaka. Lakini kilichonitangaza siku tulipochukua fomu baada ya kutolewa mapingamizi, tulipofika kwenda kuchukua kujibu yale mapingamizi tuliyokuwa tumepewa, tukakutana na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi ambao inasemekana kwamba wametupa yale mapingamizi. Baada ya kuhojiana nao wakabaki wanashangaa na wao pale ofisini wameitiwa nini. Ikaonekana yale mapingamizi sio wao waliotuandikia, wakabaki wanashangaa nao. Baada ya kumhoji mtendaji aliyekuwa mle ambaye ni msaidizi msimamizi wa uchaguzi, akabaki anashangaa kwamba sio nyinyi mlioandika, ndiyo. Akadai kwamba walioniletea ni viongozi wenu wa chama. Inaonekana moja kwa moja yale mapingamizi hawakuandika wagombea wenzetu, hawakutuwekea mapingamizi wagombea wenzetu. Waliotuandikia mapingamizi yale ina maana ni viongozi wa chama pamoja na watendaji. Lakini mpaka dakika hii wengine tumeenguliwa, hatujapigiwa simu ya kwenda kuchukua barua zetu. Tumeenguliwa kwa sababu ya nini? Mpaka dakika hii mimi niko hapa naziona tu picha zangu pale na barua ya kwamba nimeenguliwa, lakini sijapigiwa simu na mtendaji na wala barua ya kuenguliwa mpaka dakika hii sijapewa. Kwa hiyo ndo hayo tunashangaa serikali yetu inakokwenda ni wapi. Kama alivyosema mwenyekiti wangu wa chama, kama wao walikuwa madarakani, wamefanya kazi vizuri na wananchi huko uraiani. Wanachoogopa ni nini? Kwa nini watuogope watu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema? Wanatuogopea nini? Watu wache tuingie ulingoni, wananchi ndio watuchague, waangalie ni nani ni bora atakayeenda kuwaongoza kwa awamu hii. Ya kwangu ndo hayo.
Labda mikakati yako sasa ilikuwa ni ipi endapo sasa ungepewa nafasi hiyo ya kuongoza, lakini pia unadhani ikitokea sasa mapingamizi hayo yaliyokuwekea yasipofanyiwa kazi, unadhani vitu gani vitakwama?
Kwanza kabisa Chama cha Mapinduzi niseme tu wanatuogopa kufatana na yale mambo maovu wanayokuwa wanafanyia watu. Siku zote Chama cha Mapinduzi hawajaifanya kazi kiusahihi. Wametuona 2014 mpaka 19 namna jinsi tulivyofanya kazi kiuzuri, lakini tulikuwa tunategemea sisi, kama mimi binafsi nilikuwa nategemea ningeingia kwenye nafasi hiyo, kwa sababu 2014 mpaka 19 nilikuwa ni mjumbe wa serikali za mitaa, mtaa wa Ikulu, kata ya Sogea. Nilifanya kazi kiufanisi, niliwatendea haki wananchi, lakini pia kuna maendeleo ambayo niliyafanya kwenye ule mtaa. Nilihamasisha wananchi, tulijenga shule kama mbili, tulitafuta uwanja wa kujenga hospitali, lakini pia tulikuwa tunatoa huduma mbalimbali kwa wananchi ambazo zilikuwa zinatakiwa kijamii. Na hata sasa pia nilikuwa na matumaini ya kwamba kwenye kata ninayotoka au mtaa ninaotoka hakuna huduma za kiafya, lakini pia shule, watoto wetu wanasoma shule mbali, hatuna shule ya msingi kwenye mtaa wetu wa Sogea. Nilikuwa nategemea kana kwamba nichaguliwe ili angalau nipaze sauti kuwatetea wananchi, ili angalau tupate shule jirani, watoto wetu wasio wanavuka barabara kwa sababu ni hatari pia. Lakini pia kuna shida za maji. Ningechaguliwa yamkini ningepaza sauti yangu ili angalau wananchi wangu eneo husika waweze kupata maji kiurahisi. Hata barabara pia, ukiangalia barabara ya kwenda Msongwa haipitiki, yani imekaa ina mashimo, ina makorongo, imekuwa ni shida. Mfano sasa hivi tunaenda Kifuku, barabara zile hazipitiki, imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo wamekaa madarakani, wamekaa ndio, lakini hakuna wanachokifanya cha maana, na ndio maana wanatuogopa kwa sababu ya nguvu tulionayo. Ni nguvu kazi, tuna uwezo wa kumudu matatizo ya wananchi, kupaza sauti zetu na wananchi tukawasaidia na kuwatetea.
Yangu naitwa Kulwa Hitler Mwandenga, ni mkazi wa mtaa wa Sogea, kata ya Sogea. Mimi ni mgombea nafasi ya uwenyekiti mtaa wa Sogea, kata ya Sogea. Nimesimama mbele yenu waandishi wa habari, ni masikitiko makubwa juu ya zoezi la uchaguzi ambao utaendelea tarehe 27 mwezi huu, mwezi wa 11, ambalo sisi kama wananchi au kama wakazi wa eneo husika, hususan kama mtaa wangu wa Sogea, katika wagombea 12 wa pande zote mbili, Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Baadhi ya wagombea wa ujumbe kupitia Chama cha Mapinduzi, kuna wajumbe ambao wako nje ya mtaa, lakini hao hao ndio waliopata sifa ya kuwa wagombea kwenye mtaa wa Sogea. Mmoja anaitwa Musa Gilman Sichone, ni mkazi wa mtaa wa Kanani.
lakini amekuja kugombea mtaa wa Sogea. Mwingine ni Bahati Miranzi, anakaa mtaa wa Flanders, lakini amekuwa ni mgombea mtaa wa Sogea. Na hao baada ya kuchukua maelezo au zile barua za mapingamizi, ikaonekana wale ambao wametoka nje ya mitaa ndio wagombea halali kuliko wenye mtaa halali. Sasa niombe, kama serikali ya Chama cha Mapinduzi imepanga uchaguzi, mimi ninachomata, kwa mfano kama mtu amejaza fomu, imeenda halmashauri, imekaguliwa na mkurugenzi pamoja na sekta zote, imerudi eneo husika na umebandikwa kuwa ni mgombea halali. Sasa basi, hakuna sababu zingine za msingi za kwamba mtendaji ambaye amewekwa eneo husika ndiye anayetengua majina ya watu wagombea wa chama kimoja, hususan wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mimi niombe, kama tunataka uchaguzi wa uhuru na haki, basi tupewe fair ya kufanya wananchi wachague viongozi wanaowataka, lakini hii ambayo wanatufanyia uhuni wa kutuengua bila sababu za msingi, haiwezekani mtu akawa amekosea herufi kuandika alafu akawa sio mgombea. Iko nje ya kanuni, iko nje ya utaratibu. Mimi niombe waandishi wa habari, haya tunayoyazungumza leo tarehe 11 mwezi wa 11 iwe ni kielelezo tosha, kwa sababu nchi hii ya Tanzania ni nchi ya watu wote, na hii nchi ni nchi kama nchi zingine, sio kisiwa cha uvumilivu. Hiki kisiwa cha uvumilivu ambacho wanatufanya Watanzania kama vile hatuna akili. Ipo siku kwenye kisiwa hiki tutatoka, tutakwenda kwenye nchi. Sasa basi, niombe rai yangu kwa kila mwananchi wa Tunduma au kwa Tanzania kwa ujumla, ajitambue mahali aliposimama, ajitambue nafasi ambayo yuko nayo. Kama yuko kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, asimamie Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama yuko Chama cha Mapinduzi, tunachohitaji sisi ni umoja, tunachohitaji sisi ni kazi. Hatuhitaji malumbano, hatuhitaji mfarakano wa aina yoyote. Tuingie kwenye uchaguzi, viongozi wapatikane, kila mtu atakuwa yuko halali kwenye nchi yake.
Kwa majina yangu naitwa Lucy Petros Mbuba, ni katibu mwenezi BAWACHA kata ya Makambini. Ndugu waandishi wa habari, nipende kuambia habari hii kwenye kata yangu ya Makambini. Nasikitika kama mwenezi wa BAWACHA kata ya Makambini. Mara ya kwanza tuliteuliwa wote kwenye mitaa yangu yote minne, hakuwepo mtu aliyeanguliwa wala hakuwepo mwenyewe aliwekewa pingamizi. Tuliwekewa mapingamizi, tulienda kuyajibu kisawasawa na tulivyowekewa. Lakini cha ajabu, jana saa 11:45 nimepigiwa simu kwamba nimebandikiwa barua ya kuenguliwa kwamba sio mgombea halali, na kifungu alichoniandikia wameniandikia kifungu namba 15F kwamba mimi sio mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na wakati huu mimi ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mimi ndio mwenezi wa wanawake kata ya Makambini. Nitoe rai kwa wana CCM wa kata ya Makambini, nitoe rai kwa mtendaji anayesimamia uchaguzi kwenye mitaa yetu, asipende kucheza na akili za wagombea wangu, asipende kuchezea akili ya wajumbe waliogombea. Tunaomba tuingie kwenye uwanja tucheze, afu waone mechi inaendeje. Niombe, natoa rai tena, watendaji waache kuwapelekesha watoto wa watu kuja kusimama kwenye vituo vya kubandika mambo ya kuenguliwa, fomu za kuenguliwa na kuwalinda, kuonekana ndio mabrigade wa kuwalinda. Niombe, wale ni watoto wetu, tumewazaa sisi wenyewe, ni watoto wetu sisi wenyewe, tumewafundisha sisi wenyewe, tumewazaa sisi wenyewe. Niwaombe, kama wanaona hii mechi ni ngumu, ni heri wakatutangazia kwamba uchaguzi hamna, kuliko kwenda kutuyumbisha yumbisha akili kwamba mimi sio mwanachama. Na kata ya Makambini nimefahamika sana kwamba mimi ni mwanachama. Mtaa wananiengua, wananiambia mimi sio mwanachama. Niombe, nitoe rai waandishi wa habari, na hii naomba ifike. Watanzania hatupendi ugomvi, tunapenda amani. Watanzania tunapenda suluhu, hatupendi maneno. Niombe, huu uchaguzi ni uchaguzi ambao nchi zote zinaangalia. Zinaangalia jicho Tanzania nini Kinachofanyika walisema ni uchaguzi wa haki na uhuru. Hizi figisu zinatoka wapi? Kwenye kata yangu ya Makambini, kama mwenyekiti, kama katibu mwenezi BAWACHA, sitalifumbia macho na sitalinyamazia kimya. Niwaombe watendaji wote wa mitaa minne wajitathmini, wajifikirie. Hatupendi ugomvi, hatupendi machafuko, hatutaki turudi kwa mwenda zake. La sivyo kibenga kitalia. Cha kwanza kutafutana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Ndugu zangu waandishi wa habari, kama mlivyoanza kuona awali, malalamiko yalivyo makubwa sana katika jimbo letu la Tunduma kutokana na uchaguzi ambao upo ndani ya jimbo letu na ndani ya taifa letu la Tanzania. Nizungumze kwa kifupi tu hiki kinachoendelea. Ninaamini dunia inaona hiki kinachoendelea Tanzania. Wametangaza wazi kwamba nchi hii itakuwa na uchaguzi wa huru na haki, lakini kinachoendelea sio. Sasa nataka nitoe rai kwa nchi kwa ujumla, hiki kinachoendelea ni hiki, kama watafanya kama walivyofanya 2019 na 20 wa kupitisha wagombea wa kupita bila kupingwa, kama walivyofanya huko nyuma, kupitisha madiwani kupita bila kupingwa, kupitisha wabunge pamoja na wenye viti wa vitongoji, mitaa na vijiji, madhara yake ni nini ambayo mpaka leo nchi imestaki haiendi? Cha kwanza, hawa watu ambao hawakupata kura na ridhaa kwa wananchi wameshindwa kufanya mikutano kwa wananchi, kufanya maendeleo. Hilo jambo katika nchi hili limeshindikana na halijafanyika kwa sababu hawa watu hawakupata ridhaa kwa wananchi. Lakini bii yake, nchi hii kila mwaka imekuwa ikisomewa mapato mabaya na matumizi mabaya na hakuna hatua zinazochukuliwa. Kama mnavyoona waandishi wa habari, CAG kila mwaka anasoma fedha, matumizi mabaya ya wizi wa fedha za umma, lakini kwa sababu wabunge na madiwani ndani ya halmashauri hawakuchaguliwa wananchi, wameshindwa kupeleka hizi taarifa hata kwa wananchi. Fedha zimekuwa zikiliwa, zimekuwa zikiibiwa fedha kwa sababu tu hawa watu walioko ndani ya madaraka hawakuchaguliwa, hawakupata ridhaa kwa wananchi. Leo hii ukiangalia mpaka leo deni la taifa limefika trilioni 97, nchi inakwenda kuto kukopesheka. Sasa tunatoa rai kwa ujumla, Chama cha Mapinduzi sasa hivi kimeshindwa na hakiko tayari kukubaliwa na wananchi, na ndio maana leo wanaengua wagombea wetu ili tu waweze kupita bila kupingwa. Hiki itakuwa ni hatari sana kwa nchi hii, itakuwa ni dangerous sana. Kwa hiyo niwaombe sana sana Chama cha Mapinduzi, kama mlivyotangaza, akiwepo mkurugenzi alitangaza katika vyombo vya habari kwamba uchaguzi utakuwa wa huru na wa haki. Leo wanaengua wagombea, wanaengua wagombea. Tunajua kwamba huu uchaguzi unasimamiwa chini ya TAMISEMI, ambaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais ndio yuko kwenye TAMISEMI, lakini pia ni kada wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Mchengerwa. Ukishuka chini wakuu wa mikoa tunajua ni makada, hawa wakuu wa wilaya, hawa wakurugenzi, hawa watendaji tunajua ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Tumeingia uchaguzi huu ili tuonyeshe dunia kwamba tunahitaji katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili uchaguzi wa nchi uwe wa huru na haki kama nchi zingine zinapofanya uchaguzi wa huru na haki. Hiki kinachoendelea, uchaguzi tutaingia na tutawaambia ili dunia ione. Tunaomba rai wagombea wetu ndani ya jimbo la Tunduma warudishwe haraka iwezekanavyo, twende wakagombee ili watu wapate ridhaa, wananchi wachaguliwe ili wakafanya maendeleo katika mitaa yao na kufanya shughuli za kimaendeleo na kuzungumza na mikutano, kuchukua tathmini, kuchukua wananchi pale maelezo yao na mawazo yao ili maendeleo yafanyike, kuliko miaka mitano hii ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kufanya maendeleo kwa sababu hawa waliokuwepo sasa hivi hawakupata ridhaa kwa wananchi. Na naamini Chama cha Mapinduzi wamejinasibu, wamefanya mengi.
Viongozi wangu wamezungumza mengi, mimi nitagusia mambo machache sana. Sisi kama Chadema kwanza tumeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tukiwa tumejipanga kabisa na tukiamini kwamba Watanzania hawa wana Tunduma hawa wako tayari kufanya uchaguzi kwa maana kuwachagua viongozi wao wanaohitaji. Lakini nikiangalia upande wa pili, kwa maana Chama cha Mapinduzi hawajajipanga kuingia kwenye uchaguzi, na kama hawakujipanga basi wangeacha tu uchaguzi huu usifanyike ili waendelee kuongoza kwa muda wote. Lakini kwa sababu wanajinasibu kwamba wao ni chama cha demokrasia na nchini ya kidemokrasia, na ningewaambia tu kwamba hebu wangewaacha Watanzania wafanye maamuzi yale ambao wanaona ni sahihi, ili nchi hii ifanye maendeleo yale ambayo yanastahili. Kwa sababu wamejinasibu mambo mengi kwamba wao wanajenga barabara, wana flyover, wana zahanati, wana vituo vya afya, wana mahospitali, yani maeneo mbalimbali. Sasa kama ushafanya mambo mengi mazuri, na maana ni kwamba hata wananchi wako Watakuwa wanakubaliana na kile ulichokifanya, ili unapoingia kwenye uchaguzi watakuchagua kwa sababu wameona kile ambacho umekifanya. Sasa kilichogeuka sasa hivi, nachokiona wanachokifanya Chama cha Mapinduzi, wanafanya ni vurugu, na vurugu hizi zinakwenda kuumiza Watanzania, zinakwenda kupoteza wananchi, kwa sababu hakuna mtu atakubali tena kwenda kuongozwa na watu ambao hawakuchaguliwa. Mimi nafikiri wangeacha tu kwamba Watanzania wafanye maamuzi. Lakini kuna jambo jingine nimelisikia ambalo liko kwa chini chini. Chama cha Mapinduzi wameandaa vijana ili vijana hao waanze kuenda kwenye nyumba za wanachadema wakiwa na mapanga wawaumize wanachadema. Sasa mimi nionye tu kwamba kama CCM imegeuka kuwa ni chama cha majambazi, ni vizuri wakasema, lakini kama ni chama kilichotuongoza kwa miaka 60 na kitu, walipaswa waonyeshe dira kwamba ni chama ambacho kinaamini utu wa watu, lakini pia kuamini mawazo ya watu. Na niwaambie tu kwamba Tunduma hii sio kwamba watu wanaishi wapo kwa bahati mbaya, wapo hapa kwa sababu Mungu alitaka wazaliwe hapa na wengine Mungu alitaka waishi hapa. Lakini pia Tanzania hii watu hawaishi kwa bahati mbaya, wapo kwa sababu Mungu alitaka wawepo. Kwa hiyo sija wakaona wanataka kujimilikisha nchi kwamba nchi hii ni CCM peke yake, na kama wanataka iwe CCM peke yake, basi wanatakiwa watoke hadharani na waseme kwamba nchi hii sasa sio ya kidemokrasia, sio nchi ya vyama vingi, tunataka tubaki na Chama cha Mapinduzi, ili watakaobaki wanagombea huko Chama cha Mapinduzi wabaki, sisi wengine tutabaki kuwa wananchi na hatutaenda kwenye uchaguzi wa aina yoyote, kwa sababu tulishaondoka kabisa kwenye zama hizo za kwamba tuweke kimvuli na mtu. Lakini jambo la pili wamesema kwa maana ya kanuni kwamba sheria zimebadilishwa za uchaguzi, kwamba hata kama atakuwa mmoja tutapiga kura za hapana na ndio. Hivi unapopiga kura za hapana na ndio, kwamba unategemea kwamba uchaguzi uje kurudiwa kwa gharama zipi, wakati watu wapo na wamejitokeza kugombea? Unamtoa mgombea kwa kitu ambacho wala hata ukiangalia ukifikiria haraka haraka kwamba hata wanaokaa kufikiria kwa maana kufanya michakato hii ni kama elimu wanakuwa hawana. Nachoamini kwamba elimu wanakuwa hawana, na kama wana elimu basi elimu zao haziwasaidii, kwa sababu huwezi ukamtoa mgombea kwa herufi. Yaani ala unamtoa mgombea eti wewe sio mgombea kwa sababu umekosea kuandika ala, badala ya L umeandika ala. Ni vitu vidogo sana ambavyo huwezi ukasema ala italeta maendeleo au ala itapunguza maendeleo. Watu wangewaacha wagombee ili mwisho wa siku wakapatikane viongozi ambao watawaheshimu wananchi, lakini pia wananchi watawaheshimu, na watakapowahitaji wananchi wakafanya shughuli za maendeleo wataitikia, kwa sababu wanaamini kabisa walifanya yale ambayo wanaamini, walipanga foleni, walikwenda kuchagua, kwa sababu wanasema kula hukomesha mabishano. Sasa kama kula zinakomesha mabishano, ni kwamba watu wachaguliwe, aliyepata kula nyingi basi atuongoze wananchi, yule ambaye kula hazikutosha basi asubirie kama muda wake haukufika, muda unaendelea, siku zipo, atagombea tena, atachaguliwa. Kwa mimi niwaambie tu Chama cha Mapinduzi waondoe uoga kwenye uchaguzi, waingie kwenye uchaguzi wakiwa wanajiamini kabisa, kama wanavyosema kwamba wamefanya maendeleo mengi kwenye taifa hili, na waamini kama wananchi watawachagua, lakini wao ndio wasimamizi wa kila kitu. Swala la uandikishwaji wametafuta wanani wasimamizi, wameenda kusimamia, kwa maana uandikishwaji makalani wameandikisha. Unaona kabisa idadi ya watu walioandikishwa kwenye mtaa. Sisi unajua kila mmoja anaishi kwenye mtaa na kila watu wanatambuana. Unaona kabisa huu mtaa hata watu 1000 hawapo, lakini ukienda kwenye ubao kwa maana ya daftari la wapiga kura unakwenda kuwakuta watu zaidi ya 1800. Sasa unajiuliza wametoka wapi? Na ndio hiki ambacho walikifanya kwamba wanabandika, wakishabandika baada ya dakika 10 15 wamebandua ili watu wasijue. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, ni kwamba tunaomba muwafikishie taarifa hizi kwamba wasije wakatafuta kulazimisha machafuko kwenye mji wa Tunduma. Tunduma tunaamini kabisa sisi Chadema ni wengi, yaani hilo lala uamke, Chadema ni wengi. Tukiwaambia na sisi wanachadema kwamba tusikubali kuwa wanyonge, ni kwamba hapata kalika, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakosa silaha, hata jiwe ni silaha. Wewe utakuja na panga, inawezekana kweli ukafika na panga ukamuumiza mtu, lakini kumbuka na wewe kesho yako inakuja, unaweza ukaumizwa. Kwa hiyo ni waase tu kwamba kama wana mpango huo wawaambie kabisa kwamba hatutakubali kuendelea kuumia umia kila siku, kupata taarifa kwamba leo wamevamiwa huko, wamepigwa, watu wamefika wamemuumiza mtu. Ni kweli hakuna mtu mwenye spare roho, wote tuna roho hii moja, ukifa ufuki tena. Wao wanajua kabisa kwamba utakapokwenda kumuumiza mtu, hata wengine hawatakaa kimya, watakuwinda tu. Lakini pia hakuna siri kwenye uovu. Kwa mimi niombe tu ndugu watangazaji, ndugu waandishi wa habari, mufikishe ujumbe kama ulivyo kwamba Chadema hatuhitaji machafuko kwenye mji wa Tunduma. Chadema hatuhitaji machafuko kwenye nchi hii. Tunahitaji amani kuliko kitu chochote, lakini ili amani iendelee kuwepo Waendelee kutenda haki. Wamekata rufaa wagombea wote ambao wameenguliwa. Naamini kwa rufaa zile ambazo zimepelekwa, lakini kwa vigezo walivyoondolewa, kama mwenyekiti wa rufaa wa wilaya ya Momba atakwenda kuzifuatilia hizo rufaa zilizopelekwa, hakuna mgombea hata mmoja ambaye hatapelekwa kwa maana kwenda kugombea. Wagombea wote watarudishwa kwenye maeneo yao, watagombea, kwa sababu naamini hizo ni hujuma ambazo zimefanyika, na zimefanyika kwa sababu tu wagombea wao ni wagombea ambao hawakubaliki, lakini pia wanaona kabisa kwamba wanaweza wakapoteza viti vyote, na ndio maana wanatoa makadirio kwamba wanaingua viti 41 kati ya 71. Ni kitu ambacho kimsingi tunaona kabisa kwamba hawako serious na uchaguzi na wahitaji uchaguzi. Wangekuwa ni watu ambao wako kati, basi tungeona hata wana CCM waliokuwa mapingamizi, tungeona nao pia kuna wachache ambao wameondolewa kwamba hawa nao wameondolewa, wamekosa sifa kwa sababu nao pia waliokuwa mapingamizi. Lakini unaona wameegemea upande mmoja kwa sababu wanaamini kwamba waliowaweka pale ndio waajiri wao, wanapokea maelekezo ambayo hata kama ni mabaya hawatoi ushauri wao, ni ndio tu, jambo ambalo mwisho wa siku tunatengeneza taifa bovu, tunatengeneza taifa la wezi, kwa sababu kufanya hivyo ni kutengeneza watu ambao watakuwa ni wezi, hawezi kuisaidia nchi. Kwa mimi niwashukuru sana kwa machache hayo, naamini mengi yamezungumzwa na viongozi, ila tu watu wafikishiwe taarifa hizi kwa usahihi na kama zilivyo, ili kama masikio yao yameziba basi tujue kabisa ni watu ambao wanaambiwa hawasikii, wanasubiria lile ambalo wanasema asiyesikia la mkuu mwisho wake huvunjika nini guu. Nawashukuru sana.